Kwanza nawashukuru sana kiongozi ya mbio za Mwenge na Mama Samia kupangia Mwenge kuja kupita hapa Kimokowa. Kwa kweli nawashukuru sana, wamesubiri kwa hamu asubuhi mpaka saa hii. Ombi letu kama wanakijiji cha Kimokowa, hapa hospitali ambapo iko katikati ya kijiji ambayo yani kijiji yenye kitongoji karibu minne, ambayo sasa hivi akina mama akijifungua usiku inabidi kupeleka Longido. Halafu tiba, kwa sababu madaktari najitahidi sana kutibu hapa, lakini amepata usumbufu wa kusema peleka Longido kwanza kwa ajili ya maabara. Ombi kubwa kiongozi ya Mwenge, naomba kwamba tahusikana fikisha kwa Mama Samia nani rais yetu, mwambia wana Kimokowa na kuomba kwa nguvu zote majengo mawili hapa, jengo la kulasa wasasi akina mama ambayo anajifungua usiku, pile pile na jengo la maabara, kwa sababu sasa hivi mtu sasa hivi kuingiza hospitali kwenda kupima joto, sisi sasa hivi haturisiki. Nataka kuchukua damu, kupima damu, mkojo, alafu mtu napata matibabu yake.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni mwahidi tu Mheshimiwa mzee wetu Ngurupa, nilikuwa nateta hapa na viongozi wa halmashauri, wameniahidi hilo wanalichukua na wanaanza kulifanyia kazi. Kwa Mwenyezi Mungu akijalia, kwa kushirikiana na Mheshimiwa Naibu Waziri huko hapa, linaweza likafanyika, wataanza kulifanyia kazi na wameshalichukua baba. Uzuri hapa tuko na serikali, Mheshimiwa Naibu Waziri huko hapa, viongozi wote wa halmashauri yetu ya Longido wako hapa, ndio maana nikawaita tukateta hapa, wakasema wameshalichukua. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kuboresha sekta ya afya, na leo tunakuja kushuhudia hapa nyumba ya mtumishi ambaye ni mtumishi wa zahanati yetu ambayo imekamilika na tayari mtumishi huyu anakuja kulala hapa ili aendelee kuwahudumia wananchi wa Kimokowa masaa 24. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia tunawashukuru wote ambao wamehusika na ujenzi wa nyumba, kusimamia wale walioanzisha ujenzi, kwa sababu nimeambiwa walianzisha wananchi. Kwa hiyo tunawashukuru wote kwa kazi kubwa mnaoifanya kushirikiana na serikali, lakini kusimamia vizuri walivyosimamia, tunawashukuru wote. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Longido, Mheshimiwa Rais anawapenda sana wananchi wa Longido, wananchi wa Kimokowa. Anachowaomba nyinyi wananchi ni kuendelea kulinda amani na utulivu kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, lindeni sana amani na utulivu, nchi ibakie tulivu. Mheshimiwa Rais ataendelea kuleta maendeleo makubwa zaidi ya haya ambayo tumekwisha kuyaona. Lakini tuwaombe wananchi kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kuwa na afya njema ili aendelee kutuhudumia na kutetea mambo makubwa zaidi ambayo tumekwisha kuyaona.
Baba ameniambia niseme jambo kuhusu maabara. Hii ni zahanati, kata hii na kituo cha afya kule Rendeke, lakini kwa sababu ni zahanati hii ndio iko katikati ya makao makuu ya kata, mimi kama mbunge nimesikia hilo nalichukua mzee wangu. Asante sana.